Nawatafuta. So tutakutana kesho. Mimi nataka niwapongeze machiefs wetu, assistant chiefs wetu, kazi ile mnafanya mashinani, nyinyi ni endesha kama serikali ya kilimo, ya afya, ya affordable housing, ya masomo. Pia tuko na changamoto ya mambo ya ukosefu wa usalama. Nyinyi mnajua ya kwamba tuko na tatizo katika sehemu mbalimbali, wizi wa ng'ombe, banditry, wahuni, wakora wanawasumbua wananchi na kuleta maafa katika hizo sehemu zote. Mstari ya mbele, nyinyi ndio mtatusaidia kujua hawa watu ni kina nani, kwa sababu haiwezekani wahalifu waishi mahali popote Kenya pasipojulikana, kwa sababu tuko na chief na assistant chief kwa kila kona ya taifa letu la Kenya. Vile vile mambo ya madawa ya kulevya ni tatizo ambalo lazima tulikabili kwa pamoja kama taifa. Tunapoteza vijana wengi ambao wanahangaishwa na madawa ya kulevya na ulevi na mambo yale mengine yote ambayo yanasababisha hata uhalifu uendelee katika sehemu tofauti tofauti. Na tumekubaliana ya kwamba mambo ya madawa ya kulevya, mambo ya pombe haramu, tutafanya kazi hiyo as a whole of government approach tukiongozwa na ngao officers. Vile vile tumekubaliana ya kwamba sisi ni nchi ambayo tunafuata sheria. Wale ambao wanatumia vijana kama wahuni, watu ambao wanatumika kuleta fujo, kupiganisha wananchi, kuleta maafa, hawa ni watu ambao hatuwezi kukubali, na nishamweleza Inspector General wetu wa polisi kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria, ndio tukomeshe uhuni na mambo ambayo yanaharibu usalama katika taifa letu la Kenya. Ningependa pia kusema maneno pia ya gender-based violence. We must be a society that is sensitive to all of us. Women are our mothers, they are our sisters, they are our wives, they are our daughters, and we must protect them. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. In conclusion, I reaffirm that the success of the bottom-up economic transformation agenda and the future of our nation rests heavily on your leadership at the grassroots. You hold the trust and confidence of the Kenyan people. Let us together build a safer, stronger, and more prosperous Kenya. Asanteni sana. Mungu awajalie. Mkirudi nyumbani, msalimie sehemu zenu za wakilishi, msalimie familia zenu, msalimie wananchi kule mashinani, lakini mnajua tunakutana kesho na nitakuwa nawatarajia. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Rais kwa hotuba hiyo mzuri. Tunakuhakikishia kuwa yote ambayo umeyanena yataweza kuzingatiwa. Kwa sasa naomba wapiga picha tuweze kupeana nafasi hapo mbele kwa sababu ya kipindi ambacho kitakachofuata, kipindi cha maonyesho ya sare rasmi za maafisa hawa ambazo huwa wanazitumia, lakini hilo ni baada ya gwaride kuondoka. Kwa hivyo tafadhali wapiga picha tuondoke.